Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Walimu wilayani Handeni mkoani Tanga wamelalamikia kufanyiwa vitendo vya kuvamiwa na watu wanaotuhumiwa kuwa ni majambazi mara kwa mara, hivyo kuomba vyombo vya dola kufanyiakazi suala hilo. Akitoa taarifa hiyo kwa mkuu wa wilaya Handeni kwenye hafla fupi ya kukabidhiwa pikipiki iliyofanyika Agosti 15, mwenyekiti wa vikao vya walimu wakuu na waratibu wa elimu wilaya ya Handeni Said Mngoya amesema vitendo hivyo vimekuwa vikiendelea kila siku huku walimu wakikosa amani kwenye vituo vyao vya kazi.
Tumeshavamiwa sasa naona zaidi ya mara 5. Juzi ni ya kwa Mgwe. Walimu wanavamiwa, wanapigwa, wananyang'anywa hela zao na vyombo mbalimbali. Kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama katika wilaya hii, tunaomba hilo ulitazame kwa macho mawili kabisa. Kwa hiyo sasa imekuwa ni tatizo linaendelea. Waliobaki nao wanaona siku yote wanavamiwa. Tunaomba hilo lishughulikiwe.
Mkuu wa wilaya Handeni Godwin Gondwe amesema wanalifahamu swala hilo na hatua zimeanza kuchukuliwa, ambapo tayari mmoja wa wahusika amefikishwa mahakamani na kuhukumiwa kifungo cha miaka 30 jela.
Tumeshakamata nane. Tumeshakamata nane. Napozungumza sasa tumekamata kiongozi wao wenyewe ambaye alikuwa ndiye ambaye anaongoza kundi hilo. Tumeshamkamata na wenzake wengine 7. Na upelelezi unaendelea. Serikali ipo, tutaendelea kuwalinda walimu ili muendelee kutimiza majukumu yenu ya kitaifa.
Akitoa maelekezo ya matumizi ya pikipiki hizo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Handeni William Makufu amesema ni marufuku kubebewa mizigo au abiria, ila zifanyiwe kazi za idara ya elimu tu.
Masharti yaliyopo katika kuimarisha usimamizi, kwanza ni vizuri kila mmoja awe na leseni hai ambayo inaruhusu kutumia chombo cha moto. Kwa wale ambao hawana leseni na hawajapata mafunzo kuhusiana na matumizi ya pikipiki hii, halmashauri zote mbili tutagharamia hayo mafunzo ya muda mfupi ili wawe na sifa ya kuzitumia hivyo vyombo kwa usahihi na kwa uhakika unaostahili. Kwa usianze kuendesha kama una leseni na kama una mafunzo yoyote ambayo yanatakiwa ufanye.
Aidha, Oliver Mbaga kwa niaba ya maofisa ya elimu kata wilaya ya Handeni ametoa shukurani kwa Rais John Magufuli na mkuu wa wilaya kwa kuwakumbuka kuwapa usafiri huo ambao utawasaidia katika shughuli zao za kila siku.
Kiukweli litatusaidia sana ukizingatia kwamba baadhi ya shule kwenye baadhi ya kata kijiografia ziko mbalimbali. Kwa hiyo tunasema asante sana, tutazifanyia kazi kama ambavyo imeelekezwa. Tunashukuru.
Moja ya tatizo kubwa linalowasumbua watumishi wa serikali ni usafiri. Lakini leo kitendawili hicho kimefichuliwa kwa maafisa elimu kata halmashauri ya wilaya Handeni kupata pikipiki 33 kwa ajili ya kufanyia kazi zao. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.